Uchaguzi mkuu wa chama ulitangazwa kwenye ngazi mbalimbali hadi ngazi ya taifa. Kwa upande wa ngazi ya kanda, kanda ya Pwani, nilipata habari kuwa kuna watu wanaokuja kuniona na kuniomba nigombee uwenyekiti wa kanda na fomu ya kugombea watanichukulia. Nikakubali, japo niliwaambia sikuwa na nia sana ya kugombea nafasi hiyo. Nikaletewa fomu, nikaijaza na kuirudisha kama taratibu zinavyotaka. Nikawa nashangiliwa kwa furaha kuwa ndiye mwenyekiti tena, nikiwa pekee asiyekuwa na mpinzani. Nongwa ilikuja baada ya mimi kuamua kuchukua fomu ya kugombea kiti cha taifa. Pamoja na kwamba ni haki yangu ya katiba ya chama chetu, lakini pia nilikuwa na lengo la kwanza. Nilitaka kuondoa hisia ambayo imejengeka sana katika jamii kuwa ndani ya Chadema hakuna demokrasia ya kweli. Na pili, nilitaka kuondoa hisia kuwa katika Chadema nafasi ya mwenyekiti wa taifa ni ya Mheshimiwa Mbowe tu na haisogelewi na mtu yeyote. Kwa hiyo nilitaka kuondoa hizo hisia mbili. Kwanza, kwamba hakuna demokrasia katika demokrasia ndani ya chama, na pili kwamba nafasi ya mwenyekiti haiguswi. Kwa hiyo nimechukua fomu ili hii nadharia itoke kwenye vichwa vya watu. Mimi binafsi nilikuwa sikuamini kuwa hisia hizi ni za kweli. Ndio maana niliona haya yasipofutika yatatuchafulia jina la chama chetu. Kumbe mimi ndio nilikuwa nimekosea sana kufikiri hivyo. Pamoja na nia hiyo njema, badala ya busara kutumika, hata kama tungetaka kumlinda Mbowe wetu, njia za ovyo ndizo zilitumika badala ya njia za busara. Baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ambao ndio waliofanya mpango wa mimi kuletewa fomu za kanda ndio wakageuka kuhakikisha mimi ambaye nilikuwa mgombea pekee wa kiti cha kanda na nyimwa kura na kura za hapana ndio zinashinda. Wajumbe karibu wote walipigiwa simu na wengine wao walifichwa mahotelini na kupewa fedha kwa kazi hiyo. Sababu kubwa ati kwa nini nimechukua fomu ya kugombea kiti cha taifa. Basi wangelinitahadharisha tu kuwa katika chama chetu nafasi hiyo ina utaratibu wa tofauti nje ya katiba, ningeelewa na labda ningetii, na kama nisingetii basi wangenisubiri kwenye vikao vinavyohusu nafasi hiyo na sio nafasi ya kanda. Nafasi ya kanda haihusiki na nafasi hiyo ya taifa. Hali hii ya kufanyiwa figisu katika uchaguzi wa kanda niliijua mapema na wakina nani ndio wahusika wakubwa. Katika mkutano wa uchaguzi, kabla uchaguzi haujaanza, nilitahadharisha wajumbe wa mkutano mapema kuwa mlichopanga kwa kushawishiwa na wachache sio sahihi. Niliwaambia Chadema inahisiwa kwa kutokuwa na demokrasia ndani mwake na kuwa kiti cha mwenyekiti Mbowe hakiguswi. Lengo langu ni hayo Chadema inayosingiziwa nayo yafutike, na kama mtapiga kura kama mlivyopanga, basi mtauthibitishia umma kuwa ni kweli ndani ya Chadema hakuna demokrasia ya kweli na kwamba nafasi anayoshikilia mwenyekiti Mbowe haigusiki. Niliwatahadharisha hivi. Kwa bahati mbaya sana ndivyo ilivyotokea, na hivyo hivyo waliowahi kujaribu, na hivyo hivyo huko nyuma waliowahi kujaribu kuwania hiyo nafasi huko nyuma yamewakuta kama haya na labda mengine mabaya zaidi.
Baada ya kuona kuwa matokeo haya yanaweza kuudhi baadhi ya watu na wanachama wetu, wako ambao sasa wanasema, lakini cha ajabu nini Sumaye kushindwa katika uchaguzi huo? Uchaguzi gani ambao baadhi ya wajumbe wa kamati kuu wanawaficha wajumbe na kuwalisha rushwa? Unataka kumwaminisha nani kuwa mimi Sumaye niliyekuwa mwenyekiti wa kanda, waziri mkuu mstaafu, niliyekuja kuombwa kugombea na fomu nikachukuliwa na kulipiwa, hati leo watu hao hao wanapiga kura kihalali na kura za hapana zinashinda? Walidhani wananikomoa mimi Sumaye, lakini wamekijengea chama mazingira ya hovyo na ya aibu. Mheshimiwa Mbowe najua atakuwa mwenyekiti wetu wa chama. Hilo kundi lako linalojidai ndiyo kabineti yako ya ndani, usipoliangalia litakuvunjia chama. Pamoja na yote hayo, mimi niliamua bado niendelee kugombea hiyo nafasi ya wenyekiti wa taifa. Fomu niliyokuwa nimeichukua niliijaza, nikalipa shilingi milioni 1 na kuirudisha kwa wakati. Lakini uchunguzi wangu kutoka vyanzo vyangu mbalimbali unaonesha si mwafaka wala busara kuendelea na safari hiyo.